Sema tuje tuwaone, na tunashukuru mmetupokea. Tuendelee kushirikiana, katika kila njia, njia ya kuhabarisha umma, lakini katika eneo la habari, serikali mwenzake ni chombo cha habari, haiwezi kufanya kazi bila vyombo vya habari. Sisi tunasema, tunapanga, tunaamua, nyinyi ndio mnaohabarisha umma. Kwa tuhakikishie tuko pamoja na nyinyi. Maanake hata kwa mfano ikitokea mwingine kafanya, si kama labda tutakuwa tumemwagiza sisi, atafanya kukiuka taratibu za kazi yake, na kama tulivyosema jana, hatua za kisheria atachukua. Kwa dhamira kubwa ilikuwa ni hiyo. Nimwache na Mheshimiwa Waziri wa Habari, na yeye tumekuja kuwafariji, lakini tuko pamoja na nyinyi kama serikali. Maana pamoja kwa waziri wa habari, imekuja waziri wa vikosi, maana idara maalum. Hatukuja sisi kwa maana imeguswa Wizara ya Habari na imeguswa Wizara ya Vikosi, hapana. Tumekuja as Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri ametangulia kusema, lakini nami nasisitiza kwamba hatua zinaendelea kuchukuliwa kwa sababu ishajulikana ni vikosi gani, ni nani. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ya kiserikali na Mheshimiwa Waziri anachukua hatua kwa kadri utaratibu unavyoruhusu, na vile vile Mheshimiwa Waziri anaendelea kuhakikisha kwamba vitu kama vile havijitokezi. Lakini pia tukio limetufunza kitu kwamba bado tunahitaji kutoa mwamko na uelewa baina ya vyombo vya habari na sekta mbalimbali ikiwemo vikosi, wananchi wa kawaida, mashirika ya umma na mambo mengine. Kwa hivyo mimi nachukua jukumu hili kama waziri mwenye dhamana ya habari. Tutaendelea kwanza kuhakikisha ndani ya ilani, kwa sababu habari hii imezungumziwa ndani ya ilani, kuwajengea uwezo wanahabari, kujenga uelewa kwa wananchi, kujenga uelewa kwa baadhi ya viongozi juu ya umuhimu wa wanahabari, lakini vile vile kuhakikisha maadili ya habari yanaendelea kufuatwa. Kwa hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tumekuja hapa kama serikali kwamba tuko pamoja na msimamo wetu ni kwamba tutahakikisha masuala kama yale hayajitokezi tena. Kwa hivyo tutahakikisha hilo swala linafanyika kwa mfumo huo, lakini vile vile tuendelee kushirikiana. Mheshimiwa Waziri alishasema serikali bila habari haiwezi kwenda, kwa sababu kuna wakati lazima wananchi wapate kujua nini kinachoendelea, na bila ya chombo cha habari watakuwa hawawezi kujua nini kinachoendelea, hata maendeleo, fursa zao zinapatikana vipi, watakuwa hawawezi kujua. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwa pamoja, ili limetokea, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, lilivyotokea tumechukua hatua, na wala hatukujihisi kama ni wenye kujishusha. Sisi tunajihisi tunatekeleza majukumu yetu au wajibu wetu kuwa ni sehemu ya kazi ambazo tumepangiwa na Mheshimiwa Rais. Na wewe unafahamu na wengine kwamba miongoni mwa maagizo 13 ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa wakati anatuapisha sisi mawaziri, aliyasema tuhakikishe tunakuwa karibu na wana habari. Kuwa karibu maana yake si kwamba tu kuwaita kwamba tuna tukio ndio uchukue taarifa, ndio kama hivi. Ikitokea dosari, labda mtu anaelekea kunyimwa haki au anaelekea kuvunjiwa amani, basi sisi kama serikali kwa haraka tuweze kuchukua hatua. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, tunaomba muwe na amani, na nyinyi pia muendelee kushirikiana nasi, lakini muendelee kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuhakikisha mnatangaza utekelezaji wa ilani. Nyinyi wenyewe mnaona Mheshimiwa Rais anavyohangaika kuhakikisha ahadi zake zote alizoziahidi zinatimia. Kwa hivyo tutafurahi sana tukiona tuna Mwananchi Communication inaendelea kutupa mashirikiano kama serikali, na wizara yetu ya habari ipo. Kwa hiyo chochote msisite, karibuni sana ofisini kwetu, tuje tukae tushirikiane, lakini kama kuna na idea nyingine zozote basi mnakaribishwa kuzileta hizi ili tuzifanye kwa pamoja.
Kukazia zaidi ili kuendelea kuweka ushirikiano wetu bora, hicho ulichosema awareness na elimu, sababu sio wote, lakini wengi wanakuwa labda anaona kama waandishi wa habari ni maadui ama vyombo vya habari, especially kama hizi private company. Lakini kama ulivyosema kuwa elimu ni iendelee, ili sio mwananchi tu, ili tu kujenga mahusiano, wajue sisi ni wadau kwa pamoja na tunahitaji kwa mfano kama mheshimiwa mwenzetu alijitahidi sana kujielezea, lakini labda kwa sababu tu ya elimu na awareness hawakujali. Tunashukuru sana kwa hilo, na ili najua litaleta impact ambayo ni positive kati ya sekta mbalimbali na sisi upande wetu wa tasnia ya habari. Tunashukuru sana.
Asanteni sana.
Itafutwa itaanzia maisha.
Ataanzia maisha.
Mheshimiwa Waziri, kabisa.
Tunaomba hii utaanzia anything inshallah, basi tuko pamoja.
Ataanzia hiyo ili kitafutwa sasa uweze kupatikana.
Kabisa kabisa.
Tunakutakia kila la heri. Asante sana.
Asante.
Asante. Asante. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.